E bwana, inavyoonekana ni kwamba virusi vya korona vinazidi kuwa tishio duniani. Yaani ugonjwa huu wa korona unazidi kuwa tishio duniani, si kwa marais tu, si kwa mawaziri wakuu, wala si kwa wananchi wote. Design kama imekuwa ni tishio kwao, au sio? Sasa moja kati ya stori ambayo mimi nataka nikudondoshee hapa ni kuhusiana na Diamond Platnumz Chibude Chibudenga Simba kutoka mbuga Tandale. Si kwamba akaathirika na korona, hapana bwana, wala si kwamba akakutwa na korona, hapana bwana, lakini nataka nikusanue kwamba huyu jamaa Diamond kama tunavyojua kwamba alikuwa na ratiba ambayo ni tight sana. Yaani aliweza kutoa ratiba yake mwezi wa kwanza kabisa, na tuliona pale zilikuwa ni nchi nyingi sana ambazo Diamond Platnumz mwaka huu 2020 alikuwa anatakiwa kwenda kupiga show. And by the way, show zake tayari alikuwa ameshaanza. Tumemwona ameenda Marekani, lakini pia ameenda wapi? Denmark, au sio? Ameenda wapi tena? Ameenda Switzerland, pote huko ameenda na sehemu zingine nyingi tu ambazo pia alikuwa anatakiwa kwenda. Lakini sasa hivi inavyoonekana ni kwamba kutokana na virusi vya korona, Diamond Platnumz ameamua kuchukua uamuzi mzito kweli kweli. Unajua kafanyaje? Ni ametumia ukurasa wake wa Instagram kuweza kuwajuza mashabiki wake ambao walikuwa huko nchini Marekani, ambao walikuwa wamemsubiria kwa hamu kwamba ameahirisha ile tour ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuifanya huko Marekani, au sio? Na amesema kwamba tarehe mpya ambayo sasa atapanga tena kwa ajili ya kufanya hiyo tour itatangazwa. Akasema kwamba sababu ni kutokana na virusi vya korona kuwa tatizo kubwa sana duniani, au sio? Na moja kati ya stori ambayo maybe ulikuwa uifahamu ni kwamba Diamond Platnumz ni watu wengi sana ambao walikuwa wameanza kumstukia bwana kwamba bwana Diamond bwana, hizi nchi ambazo unaendaenda hizi, leo uko wapi, kesho uko wapi, kesho kutwa uko wapi? Design kama utaleta maambukizi bwana ya corona na nini, si unajua vile. Sasa Diamond Platnumz ameona isiwe kesi na ameamua kuahirisha hatua ambayo alikuwa anatakiwa kwenda kuifanya huko Marekani. Leo Rais wa Tanzania John Pombe Magufuli ameweza kuongea kwamba kuhusiana na virusi vya korona. Unajua design kama tahadhari nyingi sana zinatolewa, lakini pia ameweza kushauri kwamba vyombo vya habari viweze pia na vyenyewe kuchangia kutoa elimu. Familia, baba mama, ukiwa nyumbani unatakiwa uelimishe watoto kuhusiana na virusi vya korona, ugonjwa huu ni hatari. Vile vile ameweza tena kuambia kwamba watu wanaosafiri safiri, unajua kuna watu ambao wanapenda sana kusafiri safiri, au sio? Unaweza kukuta mtu hatoki nchi moja kwenda nchi nyingine, lakini unakuta leo yupo Singida, kesho yupo Mwanza, kesho kutwa yupo Mbeya, kesho sijui yuko Kenya, sijui wapi, au sio? Sasa anasema kwamba rais, watu kama wale waache hizo tabia. Anasema kwamba huu ugonjwa ni balaa. Ugonjwa huu unaenezwa kwa njia ambayo mimi naijua ni ya kushikana mikono, au sio? Yaani ile kugusana mwili na nini. Anadai huu ugonjwa unaweza kuenea pia kwa njia hiyo, na wengine wapo ambao kwa sasa hivi anasema kwamba huu ugonjwa inawezekana kuenezwa kwa hewa ikiwa ni asilimia chache sana, lakini mara nyingi inaenezwa kwa kugusana, au sio? Ya, unaweza ukapewa pesa, kumbe ile pesa ina corona. Unaweza ukapewa nguo, kumbe ile nguo ina corona. Unaweza ukapewa kifaa chochote kile, kumbe kile kifaa kina corona. Kwa hiyo maambukizi yapo kwa aina tofauti tofauti, lakini majirani zetu Kenya wenyewe wameshapata sasa hivi kesi mbili sasa, au sio? Kesi ya kwanza ni mwanamke, lakini kesi ya pili ni mwanafunzi wa chuo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tayari gonjwa hili la corona limeshafika Afrika Mashariki, na hapa Afrika Mashariki limeanzia Kenya. Sasa tahadhari, Mheshimiwa Rais John Pombe Magufuli ameweza kuitoa vyombo vya habari, lakini pia familia kama familia, watu tofauti tofauti wapeane elimu kuhusiana na hili janga la corona. Ni kitu kikubwa sana kwa sababu inaonekana ili gonjwa linaua papo kwa papo, au sio? Ya, ni si gonjwa lile la lele mama, hapana, ni gonjwa ambalo ni hatari, linaua hapo kwa papo. Na ukiona kabisa kwamba mpaka Diamond Platnumz ameahirisha, hizo ni pesa, au sio? Hizo ni pesa kwamba ameahirisha kabisa bwana, hatua yake ile, ameona ni bora asiende kwa sababu asije akapata makubwa zaidi. Unajua muda mwingine unaweza ukatanguliza pesa alafu then ikaja ikakutokea pwani, au sio? Mikusanyiko za hapa na pale, nchi kama vile Italy Naona kabisa vioo vyake pale wameweza kufunga, lakini pia madhehebu tofauti tofauti, hasa dhehebu la Kiloma wameweza pia kufunga, au sio? Ya, ili kupunguza tu kasi ya kuenea kwa corona. Mange Kimambi jana aliweza kuposti kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba yupo Marekani kama tunavyojua kwamba ameenda supermarket kuchukua kufanya maemezi na nini, lakini alipofika kule akakuta supermarket yote yani hamna kichochote kile, yani huduma zimefungwa, kwamba chakula sijui nini, yani vyote vimeshachukuliwa. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine Marekani na yenyewe watu wengi sasa hivi wameanza kukaa ndani tu, au sio? Ni pia niliweza kupata taarifa kwamba nchini Marekani penyewe hata ile kupokea watu sasa hivi imepungua. Kwa hiyo watu hawaruhusiwi sana kuingia Marekani kutoka nchi zingine, au sio? Na hiki kitu watu yani corona watu wanichukulia tu kilele mama kwa vile bado taifani kwetu haijaingia, lakini Rais John Pombe Magufuli anasema kwamba ni bora, yani ni bora mara mia kinga kuliko tiba, au sio? Kwa sababu likishaingia tu ni hatari zaidi. Nchi kama vile China na ukiangalia teknolojia ipo juu sana. Ina mahospitali makubwa, lakini vile vile teknolojia yao ni kubwa, kuna madawa ya kutosha, lakini imeshindwa kuzuia corona, au sio? Nchi kama vile Italy imeshindwa kuzuia corona. Tunajua kabisa Italy ni nchi kubwa ambayo inajiweza kwa kila kitu, lakini corona imeweza kufika. Sasa ikiweza kuingia hapa Tanzania, teknolojia ambayo tunayo, mahospitali ambayo tunayo ni machache sana ukilinganisha na nchi za wenzetu kubwa kubwa ambazo zimeweza kupata hili janga la corona. Kwa hiyo ni bora sana kinga kuliko tiba, au sio? Kwa sababu gonjwa hili likishaingia uchumi utayumba. Rais John Pombe Magufuli anasema kwamba gonjwa hili likiingia hapa Tanzania lazima 100% uchumi utayumba tu, au sio? Kwa sababu ni gonjwa ambalo ni hatari, ni gonjwa ambalo linaua papo kwa papo. Kwa hiyo ni hatari sana. Kinga inatakiwa sana kuliko tiba, au sio? Ya wale watu ambao wanapenda sana kutembea tembea, kusafiri safiri, leo upo Mwanza, kesho Mbeya, kesho kutwa Tanga, basi hizo safari zikome. Lakini vile vile amezuia pia safari za nje ya nchi, au sio? Ya safari za nje ya nchi ambazo hazina maana. Unajua mtu unaweza tu katoka unaenda kutembea, unaenda sijui kufanya fanyaje. Safari kama hizo John Pombe Magufuli, rais wa Tanzania, amegoma akisema kwamba hapana bwana, safari kama hizo sasa hivi watu kama hawa wazuiliwe, au sio? Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba tayari kinga imeshaanza kuchukuliwa, maana yake tahadhari za hapa na pale zimeshaanza kuchukuliwa. Kwa hiyo kuzuiliwa kwa watu kutoka nje ya nchi mpaka uwe na sababu maalum, labda unaenda kwa jambo la msingi sana, la msingi mno, basi ndio utaruhusiwa. Lakini pia ameweza pia kusema kwamba ndege ambazo zinaruka kwenda nchi za watu, amesema kwamba ndege ambayo inaenda India imeenda, lakini itakaporudi basi haitoenda tena mpaka hili janga litakapokwisha. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine tayari tahadhari zimeshaanza kuchukuliwa. Ndio comment yako hapo chini na mimi nitaweza kupita nayo, na tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi. Chao.